Bwana, mjini pameanza kuchangamka, wenye mji wameanza kuchangamsha na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Miongoni mwa taarifa ambayo imeonekana pia kuweza kuchangamsha mji ni pamoja na taarifa inayomhusisha mchezaji kutokea kwenye kikosi cha Simba kuelekea katika kikosi cha Yanga. Mji umeanza kuchangamka na mara baada ya taarifa hizo ambazo zimekuwa za moto moto kuendelea kuweza kuzungumzwa kuhusiana na nyota huyo kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Simba wametoa tamko au wametoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyo au juu ya mchezaji huyo ambaye ameanza kuhusishwa kujiunga na upande wa pili. Sasa taarifa zikoje na kipi ambacho kinaendelea? Mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha na kufahamisha kile ambacho kinaendelea, lakini undani zaidi kuhusiana na taarifa yenyewe ambayo inazungumzwa juu ya mchezaji huyo kuweza kujiunga na Yanga. Haitakuwa ajabu wala hatakuwa wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Wameshawahi kufanya wachezaji wengi tu. Kevin Patrick Yondani ni mmoja wao kati ya wachezaji ambao wameshawahi kuweza kutoka huku na kwenda upande wa pili. Huyo ni wa mfano mmoja, lakini wapo wengi zaidi. Bernard Morrison juzi kati tu hapa, wala sio muda mrefu sana, tukizungumzia kuhusiana na swala kutoka huku kuelekea upande wa pili. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Mkumbushe na rafiki yako kama hafahamu wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi, basi mwambie Voice Kitaa TV ndiyo nyumbani pa kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea au yale ambayo yanachukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na kwenye Instagram itakuwa ni mpango mzima, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva. Mpango deals, michongo yote hapo unaniachia. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba kiasi cha shilingi milioni 154 ndizo ambazo zinampeleka nyota huyo kutokea kwenye kikosi cha Simba na kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia Yanga, na inatajwa kwamba zimepelekwa Yanga kwa ajili ya kuweza zimepelekwa Simba ili nyota huyo kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga au chama hilo la wanajangwani. Taarifa za mchezaji wa Simba ambaye anatajwa sasa hivi kuweza kujiunga na Yanga, Jonas Gerard Mkude, zimeendelea kuweza kusambaa au kuenea kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba nyota huyo huenda akajiunga na kikosi hicho cha Yanga, huku dau likiwa linatajwa kwamba ni kiasi cha shilingi milioni 154 ndizo ambazo zinampeleka katika chama hilo la Jangwani. Taarifa za Mkude zimekuja mara baada ya nyota huyo kuanza kuweza kupewa adhabu na kuweza kufikishwa katika kamati ya maadili na nidhamu ya klabu ya soka ya Simba kwa kile kilichotajwa kwamba ni utovu wa nidhamu, na Simba waliweza kutoa taarifa ya kuweza kumsimamisha kazi Jonas Gerard Mkude hadi hapo watakapokuwa wameweza kuweza kutoa taarifa kuhusiana na kipi ambacho kinaweza kuweza kufanyika juu ya nyota huyo. Sasa ikiwa imepita takriban juma moja mara baada ya Jonas Gerard Mkude kuweza kupewa adhabu hiyo au kuweza kusimamishwa, taarifa ndizo zimeanza kuweza kuzungumzwa kwamba nyota huyo huenda akajiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa Yanga. Sasa taarifa rasmi ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba, nafikiri hii ni kuweza kuweka sawa kwamba nyota huyu jamani haondoki ama haendi mahali popote, ambapo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, ameweka msisitizo juu ya nyota huyo Jonas Gerard Mkude na kuthibitisha kwamba Mkude ni mchezaji wa Simba Sports Club, jambo lake lipo katika kamati ya maadili. Mkude hajafukuzwa Simba Sports Club.
Bila shaka yoyote, baada ya kamati atarejea klabuni. Huyu ndiye mchezaji mwandamizi ndani ya Simba kwa miaka 10. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mkuu wa idara hiyo ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Anasema Mkude ni mchezaji wa Simba Sports Club, jambo lake lipo kamati ya maadili. Mkude hajafukuzwa Simba Sports Club bila shaka yoyote, baada ya kamati atarejea klabuni. Huyu ndiye mchezaji mwandamizi ndani ya Simba kwa miaka 10. Kauli ya Haji Sunday Manara, ndivyo ambavyo ameweka wazi kuhusiana na hiyo taarifa ya Jonas Gerald Mkude. Magazeti mengi sana nimeona pia amechapisha ya kimichezo kuhusiana na taarifa hiyo ya Jonas Gerald Mkude kwamba anatajwa kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, lakini chochote kinaweza kuweza kutokea ama jambo lolote linaweza kuweza kufanyika, lakini hiyo ni taarifa ambayo nimekutana nayo na nimeona pia niweze kukufahamisha kuhusiana na Jonas Gerald Mkude ambaye juma lililopita aliweza kusimamishwa kwa sababu ambazo ziliweza kutolewa na uongozi wa klabu hiyo kwamba ni utovu wa nidhamu. Lakini kwa Jonas Gerald Mkude mambo kama haya kama yamekuwa yakimtokea mara nyingi sana ya utovu wa nidhamu na nini, nafikiri pia na yeye kuna jambo anatakiwa kuweza kulifanya la kujifunza, kuweza kupunguza baadhi ya mambo mengine ambayo yanakuwa ya nje ya uwanja. Ni mchezaji mzuri ukiondoa baadhi ya mambo madogo madogo tu ya nje ya uwanja, lakini akirekebisha hayo nafikiri atakuwa sehemu salama zaidi. Kwa hiyo Mkude jamani, 10 mingine au mitano tena. Na mkataba wake vipi? Unasemaje mkataba wa Jonas Gerald Mkude jamani? Ukute kandarasi yake na yeye imekwisha kuanza kumalizika, ndio maana hizi taarifa zimeanza kuzungumziwa au haya mambo yameanza kuibuka kuhusiana na nyota huyo Jonas Gerald Mkude. Wewe una mtazamo gani juu ya hilo ama juu ya hili ambalo sasa hivi linazungumzwa? Big up sana kwa Julius Senzia kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Chris Van, anasema Tuisila aliharibu game sana, professional hauwezi kucheza kama alivyocheza. Haya. Big up pia kwa Venansi Msigala, anasema congratulations Engineer Hersi Said, ndivyo ambavyo ameandika. Amempongeza hapa kwa kila ambacho ameweza kuweza kuandika. Lakini pia big up kwa Kulwa Musa kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini nitoe big up kwenda kwa Gideon Daud, anaifuatilia pia Voice Kitaa TV, bila kumsahau Zeruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kuandika maoni yako na mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.